Jenga familia watu wa Malindi waliotoka msikiti wa Malindi wa familia watu wa Malindi.
Msikiti gani? Okay.
Kwa hiyo huu msikiti wa Malindi na haya makaburi, msikiti ulijengwa iwamo katika karne ya 14 15.
Ndio ni msikiti.
Hawa watu wa Malindi asili yao kule Lamu. Kwa hiyo walifika pale Malindi wakafika hapa baadaye katika misingi ya dini, lakini pia kibiashara.
Haya ni makaburi haya.
Ilikuwa njia kila ilikuwa senta ya biashara.
Makaburi.
Wakati pale wakifa walikuwa wanazikiana hapa hapa, yote ni makaburi. Makaburi haya ni ya karne ya 15, 16 na 18. Ni makaburi ambayo yana tofauti. Kuna ambaye yalojengewa, ambayo haya yengine yasiyojengewa. Yalojengewa haya hapa ni wale viongozi. Kama ile ni kaburi la kiongozi ambayo moja ya masharifu, ndio maana waliweka stone mbili pamoja na hiyo tawa kuonyesha umaarufu wa huyo mtu.
Oh, mimi nikafikiri chimney, nikaona kama jiko.
Na ili hapa ni kaburi la kiongozi ambaye la Sheikh lilikuwa na mnara mrefu, sema kutokana na muda mrefu ni poromokea ndani. Na hilo hapo ni kaburi la mpwa wa Sheikh,
Kumbe ya makaburi
Hili ni la.
ni mpwa wa Sheikh, ni mtoto wa dadake.
Okay.
Ili hapa kadhalika ile pale na ile pale, kuna mengine yameenda na maji kutokana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi. Ili hapa ni kaburi la mwanamke ile. Hapa tukiangalia decoration yake iko tofauti ili hapa. Sasa viongozi wakati
Samani, kwa nini hili kaburi ni kubwa kuliko mengine?
yalikuwa yamejengewa kutokana na daraja yake, yani ukubwa kutokana na yule mtu alikuwa na cheo kikubwa, mzee.
na mlango kama mtu anaingia vile ndani, na lile pale ni kaburi pia.
Kama mtu anaingia ilikuwa namna hiyo na lile pia.
Ayo.
Ndio maana nikasema si vibanda bali ni makaburi. Viongozi wakati tunataka kuingia ndani ya msikiti tunaona kuna slope.
Ni makaburi.
Walipofika la archaeology alikuondoa udongo wote kuusafirisha kupeleka baharini pamoja na kuboresha.
Huu ni msikiti.
Karibu tuingie ndani.
Msikiti wa Malindi. The Mosque of Malindi.
Yes.
And this is the Mosque of Malindi. Masjid of Malindi. You can see the masjid. See historical.
Tunaendelea viongozi,